Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, habari ya leo. Kuna mambo muhimu sana matatu muhimu tufundishane mapema kabisa, ili mradi yatakapokutokea basi ujue namna ya kukabiliana nayo. Haya, tayari umekwisha kufahamu kwamba wewe una marohani wakubwa, aidha wawili watatu. What next? Nini kinafuata baada ya kuwa umejua sasa? Tafakari safari yako ya kiroho ni wapi? Wapi unaenda? Unaelekea wapi? Ushafahamu? Wasikiliza kila siku dalili zikiorodheshwa, wasikiliza watu wakieleza kadha wa kadha, lakini safari yako wapi kwenye mambo ya kiroho? Yaani wapi unaelekea? Au ndo unaishiishi tu hujui, ndo kwamba unasubiria miujiza itokee eti eh? Kwani hujawahi kusikia juu ya stage za kirohani kwamba hiyo ukishakuwa na marohani lazima unasema uko stage fulani? Ziko stage mpaka 7, lakini tumeorodheshwa stage mpaka 3 nadhani, 3 4. Lakini je, unafahamu uko stage gani na nini unatakiwa kufanya, nini unatakiwa kufuata ili ufike stage fulani, nini ambacho inabidi ukiache, nini ambacho inabidi ukishike? Ndiyo maana ya safari, kwa sababu maisha ni safari, na kwa sababu waishi ukiwa na marohani haimaanishi siku zimeganda, siku zinaendelea kwenda. Kama wakuolewa itabidi uolewe, kama wakuoa uoe, kama wakusoma usome, na kama wakuajiliwa uajiliwe. Lakini pamoja na hayo yote hayakuzuii wewe kuendelea na safari yako ya kiroho katika ukuaji, wala katika haya mambo ya ukuaji hayakuzuii wewe kuendelea na safari yako ya maisha katika mambo ya malengo ya kidunia, aidha unataka kuwa mwanasiasa mzuri na kadhalika. Lakini mashallah, tukiangalia sebule lako wabadilika, wabadilisha vitu, makochi, baada ya muda una update, au chumba chako baada ya muda unabadilisha vitu vizuri sana. Lakini unahisi safari yako ya kiroho katika ukuaji kuna kitu unabadilika eh? Yaani siku zinavyokwenda katika safari yako unahisi pana hatua unaipiga au unazidi kurudi nyuma kila siku. Unatafakari haya mambo. Mfano wake umekaa unajisifia, oh, nina cheti cha kumaliza elimu ya standard 7, lakini wajisifia kwamba oh, mimi tayari na ufalme na marohani. Alo, kumbe saizi hata mwenye cheti cha form 4 si cheti tena katika ulimwengu tulionao. Anza safari ya kiroho na hakikisha unakuwa na updates, unafahamu safari yako, niko wapi, napaswa natakiwa kufanya nini, na naenda wapi, napaswa kwenda na kitu gani ili niweze kusurvive vizuri.